Mkuu wa uhandisi kwenye Twitter anasema anaondoka kwenye kampuni hiyo siku moja baada ya uzinduzi wa kampeni ya urais wa Marekani ya Ron DeSantis kwenye jukwaa hilo kukumbwa na hitilafu za kiufundi. Ford Dabil aliandika kwenye ujumbe, baada ya kufanya kazi Twitter kwa karibuni miaka 4, niliamua kuondoka hapo jana. Kuingia kwa bwana DeSantis katika kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya White House kulikumbwa na matatizo, huku mtandao wa Twitter ukiendelea kuharibika zaidi. Zaidi ya asilimia 80 ya wafanyakazi wa kampuni hiyo wamefutwa tangu bwana Musk alipoinunua Twitter. Bwana Dabil, ambaye alikuwa mhandisi mkuu katika kitengo cha ukuaji wa mtandao wa Twitter, alisema katika ujumbe wake wa Twitter amekumbwa na hitilafu kubwa mara mbili katika kampuni hiyo kabla na baada ya kununuliwa na bilionea huyo mwaka jana. Bwana Dabili hakubainisha ni kwa nini aliamua kuacha kazi Twitter, ikiwa ilihusiana na matatizo ya tukio la DeSantis kwenye jukwaa hilo. Hakujibu ombi la BBC la kutaka maoni yake. Twitter haikutoa taarifa kuhusu kujiondoa kwa bwana Dabili ilipoulizwa na BBC. Hata hivyo, bwana Dabili alisema, nimejifunza mengi kwa kufanya kazi na Elon Musk na nimepata mafunzo kuona jinsi kanuni na maono yake yanavyounda mustakabali wa kampuni hii. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.